Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Muungano wa Afrika watoa wito wa kusitisha mara moja kwa mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Baadaye uchaguzi nchini Somalia wahairishwa kwa mara nyingine. Kunani? Kisha Kiswahili kitukuzwe. Umoja wa Afrika umepitisha lugha ya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya kikazi. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu ni Hamida Abubakar. Muungano wa Afrika umeelezea wasiwasi wake kuhusu mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine na kutoa wito wa kusitishwa mara moja. Mashambulizi hayo yameingia siku yake ya pili hii leo baada ya Urusi kuanzisha mashambulizi katika maeneo kadhaa ikiwemo mji mkuu wa Kiev Alhamisi hii. Wanafunzi wengi kutoka Afrika wanasomea Ukraine huku maelfu wakiwa katika vyuo vikuu nchini humo. Vita hivyo vimezua wasiwasi kuhusu usalama wa raia wa nchi zingine. Hebu tuwasikilize baadhi yao.
I managed to get in touch with my colleagues, rather my friends, to find out if they have information regarding our evacuation from this country.
Nilijaribu kuwasiliana na rafiki zangu kuhusu taarifa zote walizonazo za kuondoka humu nchini, lakini hakuna chochote.
Apparently, we didn't have any information.
Tumeweka mabegi yetu tayari, kila kitu kimefanyika kwa haraka sana hii leo asubuhi.
And we packed.
I woke up and hearing the sound of explosion.
Nimeamka na kusikia mlipuko. Nikashtuka sana kwa sababu sikutarajia.
I was like shocked because I really didn't expect it. And immediately I was trying to reach out to other students to be sure that we heard the same thing.
Nikajaribu kuwasiliana na wenzangu kujua kama nilichokisikia ni sawa.
And yes, we did hear the same explosion.
Tukisonga mbele, Somalia imehairisha tena uchaguzi mkuu tangu hatamu ya Rais Mohamed Abdullahi Farmajo kumalizika Februari mwaka jana. Licha ya kupewa masharti na shirika la fedha duniani IMF pamoja na mashirika ya kimataifa kukamilisha uchaguzi Ijumaa hii, Somalia haijatimiza hilo. Awali uchaguzi huo ulihairishwa mara mbili na sasa unatarajiwa kufanyika tarehe 15 ya mwezi ujao. Huenda mpango wa msamaha wa deni la shirika la IMF usitimizwe ifikapo Mei. Mkataba huo utafanya deni la Somalia kushuka kutoka dola bilioni 5.2 hadi dola milioni 557 ili kuruhusu nchi hiyo kuvutia ufadhili zaidi na misaada kutoka kwa washirika wa kimataifa ili kukuza sekta yake ya kibinafsi. Somalia inapaswa kuchagua asilimia 30 ya wanawake katika bunge, lakini kufikia sasa masharti haya hayajatimizwa. Uchaguzi huo ulianza mwezi Novemba na ulikuwa umepangwa kumalizika Disemba 24, lakini mchakato umecheleweshwa kutokana na tofauti zilizojitokeza. Awali nilizungumza naye Dahir Isaac Kario ambaye ni mchambuzi wa masuala ya Somalia na nilianza kwa kumuuliza athari za kuhairishwa kwa uchaguzi huu ni upi? Tumsikilize.
Imefanya ile huduma za serikali ziwe vile ambaye inatakikana. Kumekuwa na wasiwasi ya usalama na vile ambavyo watu wangehitaji kwamba nchi iwe imeenda kwa uchaguzi na wamepata serikali. Na ya tatu, kwa sababu ya ushambulizi ya Al-Shabaab na usalama ambazo unazorota, wananchi wengi wanahofia kwamba kama uchaguzi haitamalizika kwa njia rasmi, huwa kutakuwa na shida ambazo hazipendwi na wananchi wa Somalia.
Kufuatia masharti yaliyowekwa na shirika la fedha duniani, uchaguzi huu usipofanyika utaathiri vipi uhusiano wa Somalia pamoja na mashirika mengine ya kimataifa?
Zile deni ambazo zilikuwa zinaachiliwa zitakuwa hazita tekelezwa. Uchumi wa nchi huwa ulikuwa inaelekea mzuri. Kwa lugha ya Kimombo tulikuwa tunatarajia kwamba kutakuwa na GDP growth ya from 2% to 3.2% kwa hii mwaka. Sasa kama hiyo shirika za IMF itakata hiyo uhusiano, hiyo uchumi huwa itaathirika. Ile huduma za serikali kama za usalama na wanajeshi ambao hizo fedha zilikuwa zinatumika zitadorora, na kutakuwa na shida ya usalama katika nchi, na kutakuwa tena ile utawala ama usimamizi mzuri wa serikali ama ya kitawala huwa itaonekana na serikali za kitaifa kuwa zimedidimia.
Dhahiri iwapo kutafaulu uchaguzi huu upite kwa sawa, yapi matarajio ya serikali mpya?
Itimize ile sharti za IMF, Mambo za deni huwa zitasamehewa, uchumi ielekee kwa hiyo vile ambaye zilikuwa zinahitajika, na kuwe na usimamizi mzuri wa nchi na utawala mzuri na muundo msingi za kiserikali.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka Afrika na kimataifa. Shirika la chakula duniani WFP limetoa wito wa dola milioni 16 kusaidia walioathiriwa na kimbunga Emnati nchini Madagascar. Kimbunga hicho kilivamia maeneo ya kusini mashariki mwa kisiwa hicho Jumanne usiku na kuharibu makazi ya watu wengi. Tangu Januari mwaka huu, Madagascar imekumbwa na vimbunga vinne vilivyosababisha vifo vya zaidi ya watu 180. Kampuni kubwa ya mafuta ya Total Energies imetangaza kugundua mafuta na gesi kando ya pwani ya Namibia. Kampuni hiyo imesema sehemu hiyo ina takriban mapipa bilioni 1.5 ya mafuta. Hii ni mara ya pili ugunduzi kama huo kufanyika nchini Namibia. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Kiswahili kufanywa lugha ya kikazi kutaleta manufaa gani katika biashara? Naam, karibu tena. Hivi majuzi viongozi wakuu wa mataifa ya Umoja wa Afrika waliidhinisha Kiswahili kuwa lugha rasmi ya kazi barani. Sasa lugha hii ambayo inazungumzwa na zaidi ya watu milioni 100 barani Afrika inasema kwamba kulingana na Umoja wa Mataifa lugha hiyo inazungumzwa katika zaidi ya nchi 14 kote duniani, mashariki na kusini mwa Afrika na kuenea hadi Oman na Yemen katika Mashariki ya Kati. Sasa kwa mujibu wa shirika la uchumi duniani, kujua zaidi ya lugha moja kunaweza kuwa na faida kubwa kiuchumi, kwani husaidia kujenga mahusiano ya kibiashara. Kwa mfano, utafiti huko Florida, Marekani ulionyesha wafanyikazi wanaozungumza Kiingereza na Kihispania wanapata zaidi ya dola 7,000 kwa mwaka kuliko wale wanaozungumza Kiingereza pekee. Sasa nchini Uswizi, tuangalie nchini Uswizi ni kwamba wanachangia asilimia 10 pekee ya pato la kitaifa. Vipi kuhusu Afrika ambapo kati ya lugha 1000 na 2500 huzungumzwa humo? Hii inaleta manufaa gani hasa kiuchumi? Basi kupitishwa kwa Kiswahili kama lugha rasmi ya kikazi barani Afrika kutaleta manufaa gani ya kiuchumi? Ndio swala ambalo nililomuuliza mtaalamu wa sanaa Nkwachi Peter Mhango kutoka Malawi, na anatupa jibu kamili.
Ya kwanza ni naona kama ni good news kwa sababu kuna taifa nyingi hapa Afrika tunafanya biashara na tunafanya biashara pamoja. Na tujue kwanza kama tunataka uchumi wa taifa zetu uende mbele, tunahitaji kwanza sisi hapa Afrika tuwe kwa kwanza tuko pamoja. Na Kiswahili sio kama Kiswahili ni lugha ambayo iko very special, no, lakini Kiswahili ni lugha ambayo watu wengi wanaongea tayari Afrika na hakuna kupata lugha nyingine. Na Swahili kwa lugha ni lugha ambayo iko simple to learn na ni lugha ambayo iko very expressive, kwa sababu kama mnafanya biashara trust inakuja kama mko sehemu watu wengi wanaongea la lugha nyingine, wengi wanaongea lugha nyingine, trust inakuwa hapana. Na kwanza hapo ndio advantage ya kwanza kwamba ni kizuri kwanza tuwe na lugha moja ambayo tuwe tunaongea na hahitajiki kutafuta lugha nyingine, kwa sababu lugha ambayo watu wengi wanaongea tayari ipo, na kuna kuwa cultural different tumekuwa tumetoa kwa sababu tutakuwa tunaongea lugha moja. Kwa kilugha ukishaongea kuna maneno mengi ukishatoa kwenye Kiswahili yanapatikana kwenye lugha zingine Afrika, kwa sababu ni Bantu languages. Ndio maana mimi nafikiri kwanza ni kitu kizuri sana, na serikali zinatakiwa zije pamoja, alafu zina promote hii lugha kwenye university zetu Afrika,
Kando na Kiswahili, kuna manufaa gani ya kiuchumi kujifunza lugha zingine barani Afrika?
kwa sababu kuna communication nyingi ambayo inatakiwa ije na hatuhitaji kuitranslate kwenye lugha 1000 kwa sababu hapa Malawi tu kuna lugha nyingi sana. Kama kuna communication ambayo inakuja ambayo inaweza na advantage, inaleta advantage economically, hakuna tena kuitranslate ile communication kwenye lugha nyingi. Tukipata lugha moja itakuwa easy sana Kufanya ile biashara. Ndio mimi nafikiri kwanza hii development, na sio mara kwanza ambayo Swahili inakuwa ina push outside naturally. Tunatakiwa kila serikali iwe ina receive it na tunaanza kuifundisha kwenye biashara, part of business language kwenye university zetu hapa. Na hatuhitaji translator tena ili tuelewane, sijui kwenye summit, kwa sababu tunatumia Swahili.
Na tukiachana na masuala ya Kiswahili, tuangalie mengine ambapo Urusi inasisitiza kwamba operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine itadumu kadri ya inavyohitajika. Rais Putin ambaye alitangaza hatua hiyo mapema Alhamisi alionya kwamba uingiliaji wowote wa nje utasababisha jibu la haraka ambalo halijawahi kutokea katika historia. Lakini kuna hali ya wasiwasi nchini humo. Tazama.
Uamuzi wa kushtusha kutoka kwa rais wa Urusi. Vladimir Putin alisema ni mazoezi ya kijeshi. Lakini Urusi ilikuwa imepanga kuivamia Ukraine. Bei za hisa katika masoko ya Urusi imeshuka, thamani ya sarafu ya ruble imeanguka sana. Hofu ya mzozo na mshituko wa kutokea vita na kuhusu nini kitakachofuatia.
I think that if Putin is not stopped now in Ukraine,
Nafikiri ikiwa Putin hatokubaliwa sasa huko Ukraine, basi hii itakuwa mwanzo wa vita vya tatu vya dunia.
The beginning of the Third World War.
Katikati ya mji wa Moscow, mwanamke huyu anasema hatutaki vita na tunataka dunia nzima hujua hilo. Lakini hadi sasa ni Warusi wachache waliojitokeza kupinga vita. Pengine kwa sababu hii, nchini Urusi watu wakiandamana au kujitokeza kupinga kitu, hali huishia hivi.
I'm sorry, so shocked.
Samahani, nimeshtuka sana. Siwezi kujizuia kulia.
I think that most of Russian don't
Nadhani Warusi wengi hawaungi mkono hali hii. Inatisha sana.
Because it's
Kwa sababu sio vita yetu, ni ya Putin, Biden au wengine, lakini sio taifa letu.
our nation.
Anasema wanajeshi wa Ukraine watajisalimisha na ni lazima wafanye hivyo. Ni vibaya sana kwa Ukraine. Raia wa Urusi hawataki mapigano haya. Hivi ni vita vya serikali ya Urusi. Suluma Kasim, BBC.
Na mwisho wa Mitikasi Leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Wasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @HamidaAbubakar7. Hadi wakati mwingine, Maulana atakaporidhia, kwa heri.